Hivi ndivyo mwili wa Jenista Mhagama ulivyowasilishwa Songea. Amepokelewa na ndugu, jamaa na marafiki wakionyesha kuwa na nyuso za huzuni na wengine huzuni kupitiliza na kupelekea kutokwa na machozi mengi sana kufuatia kwa tukio hili ambalo unaloliona hapo. Mwili ndio huo kama jinsi unavyoona, jeneza upo kwenye jeneza. Wanaopokea kwa ajili ya kuendelea na maziko baada ya jana kuagwa pale Dodoma na viongozi mbalimbali wa kiserikali, kisiasa na kijamii pia. Hivyo leo ndio wameweza kufikisha hapa, na hapo unapoona ni uwanja wa ndege. Unaona watu wanalia kama hivi, wanaumizwa sana na tukio hili ambalo wanaliona. Huenda wengine wanaona ni kama vile ni mapema sana kutokea, lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa na mapenzi ya Mungu yako ili yaweze kutimia kwa wakati wake. Japokuwa kwa mwenzako unaweza ukaona kama vile kitu cha kawaida sana, lakini hii issue ikiwa serious katika upande wako ndio utaona jinsi ambavyo maumivu ya kumpoteza mpendwa wako wa karibu yanavyokuwa. Ila kama ukiona tu kwenye chombo cha habari kama hivi au kwa jirani, unaweza usiguswe pengine na ukaona ni kitu cha kawaida tu, dunia mapito. Lakini ni kweli dunia mapito, lakini linapotokea kitu ambacho kinakuhusu wewe moja kwa moja, sidhani kama dunia mapito itakuwa ni kauli mbiu yako ya kwanza au ndio msimamo wako wa kwanza, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kufutika na kusahaulika kwa mapema kama kumpoteza yule mtu ambaye ulikuwa uko naye karibu, sio tu kuwa karibu na kushirikiana mambo mengi makubwa kimawazo. Hakika ndio hivyo tena, hakuna namna, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tayari kimekwisha kutokea buriani buriani. Kwa wote ambao wameguswa na wanaoendelea kuguswa zaidi na zaidi. Nakwambia kwamba taarifa hii na taarifa zingine ambazo zinazohusiana na mambo yote msibani hapa, kile ambacho kitachokuwa kinaendelea, tutakuwa tukijitahidi kuweza kukuripotia ili na wewe uweze kuelewa na kujua ni nini ambacho kimeendelea kutokea maeneo haya ya Songea. Na basi nikwambie kwamba vizuri zaidi, ili uweze kuwa mshirika mzuri wa chaneli hii hapa, wewe cha msingi fanya tu usubscribe channel hii ili uwe unapata taarifa mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na hata zile habari za wasanii za ndani na nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwana Afrika Mashariki, share video hii hapa na wengine waweze kupata taarifa hii. Bye bye.